Ametoka katika visiwa vya marashi ya karafuu na amepata bahati ndani ya miaka 10 amepasua nanga kwa Osman Maalim. Kwa hiyo haya kidogo tutachezea matunda ya Osman Maalim. Leo hii watakuwa mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo tunaomba kidogo kwa uchache, nitamuomba maana sina nguvu wala sina haki ya kumpangia muda, ila nitamuomba angalau kwa uchache tumsikilizeni. Tumeona? Kwa hiyo tutulie kidogo. Baada ya hapo, kwa wale waliokuja kwa sababu ya ubwabwahu, akimaliza mgeni wetu rasmi, tutapanga taratibu za ubwabwahu, na wale waliokuja kwa sababu ya kuja kwenye hadhara ya vijana wao, basi wataendelea kukaa kuwasikiliza. Baada ya kupata ubwabwahu, tutaendelea tena vijana wetu kuwatupa maneno mazuri. Kwa hiyo tunaomba jamani, kwa dakika chache tumsikilizeni kidogo shehe wetu, angalau atupe nasaha inshallah. Tuwe tayari kwa dakika, tuwe tayari inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah tumsalini kwa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, Allahumma
sallu ala nabi,
Allahumma salli.
Ni furaha iliyoje kwa wakazi wa Dar es Salaam, sehemu inayoitwa Toangoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujazie kheri nyote mliohudhuria hapa. Lakini mara nyingi mimi ninapokuwa naalikwa katika shughuli kama hizi, napenda niseme hivi, kuna watu wa aina mbili wanadhulumiwa sana katika shughuli kama hizi. Kuna watu wa aina mbili, watu hao wanadhulumiwa sana katika shughuli kama hizi. Mtu wa kwanza aliyedhulumiwa katika shughuli kama hizi ni yule mtu ambaye anapewa nafasi ya mwanzo kuzungumza kwa sababu hajui aongee nini. Na mtu wa pili anayedhulumiwa katika shughuli kama hizi ni mtu wa mwisho anapewa nafasi ya kuzungumza kwa sababu watu wote washazungumza, yeye hajui aongee nini. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sijui niongee nini hapa. Lakini mimi naongea kidogo, muda mchache kwa sababu muda umeenda, nisikuwekeni sana hapa ikawa mengine. Imam Shafi, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo inshallah, kuna siku alisema hivi: man faqada al-ilmi waqti shababa fayukabbiru arba'a takbiratin wafatihi.
Allahu Akbar.
Mtu yeyote atakayekosa elimu ya dini wakati wa ujana wake, basi apigiwe takbira nne za sala maiti, ashakufa lakini halijui. Sasa utakapokuwa umezeeka au utakapokuwa umefika utu uzima au utakapokuwa umefika umri wa baligh au miaka 30, 40, hukupata elimu ya dini, kwa mujibu wa mwenyewe Imam Shafi, maana yake wewe ni maiti unatembea hali ya kuwa hujui. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo leo nina furaha kubwa sana ya kupata mwaliko kama huu, na Mwenyezi Mungu atatia kheri na baraka ndani yake inshallah. Lakini nachowahusia wazazi wa wanafunzi hawa, wazazi ambao wameshughulika kuwasomesha watoto wao, nachowaambia wazazi kwamba tusiache kuwasomesha watoto hawa, kwa sababu inawezekana wewe mzazi hukupata elimu ya dini, sasa hata mwanao pia asipate elimu ya dini. Kuna baadhi ya wazazi wanakuwa wanawatuhumu watoto wao na kuwasema.
Kwa sababu wanasoma elimu ya dini, wameacha kusoma elimu ya skuli. Elimu ya shule imekuwa ndio elimu iliyokuwa kipaumbele na ndio elimu ambayo leo ukiisoma utaonekana ni mtu wa maana, lakini elimu ya dini imeachwa. Kuna siku moja, kuna mama mmoja alimpiga sana mtoto wake mpaka ikafika stage mtoto yule akaumizwa na akapelekwa hospitali na akalazwa. Sababu gani mtoto yule aliyepigwa na mama yake? Alipompiga mtoto akapelekwa hospitali, damu zimemtoka, akalazwa mtoto yule. Baadaye mama mtu anakuja kuulizwa na watu, mbona umempiga mwanao? Kwa sababu gani umempiga mtoto wako? Mama akajibu akasema, nimempiga mtoto wangu kwa sababu anasoma Qur'ani chooni. Nimempiga mwanangu kwa sababu anasoma Qur'ani chooni. Kina mama nisikilizeni kwa makini sana. Aliposema hivi yule mama akaitwa yule mtoto ambaye kapigwa, akaulizwa hivi, ni Qur'ani gani ambayo uliyokuwa ukiisoma chooni mpaka mama yako akakupiga? Mtoto akasema, mimi sikusoma Qur'ani, nimesoma kasida inaitwa Talaa al-Badru alaina min thaniyati al-wada' wajaba shukru alaina madaa lillahi da'i. Sasa mama anashangaa, yeye alifikiri ni Qur'ani, kumbe kasida. Sasa kina mama leo pia wako hivyo, wao hawajasoma, lakini watoto wao pia hawataki wasome. Sasa ukiwa wewe hujasoma utakuja kuwa kama huyu mama aliyempiga mwanawe kwa kufikiri kasoma Qur'ani chooni, kumbe ni